Kwanza kabisa mimi nimefarijika sana kuona maamuzi yamefanyika ya mkutano huu kufanyika kwenye jiji letu la Arusha, kwa sababu sisi kwetu hii ni fursa. Unajua mikutano ikifanyika inasaidia pia kuongeza mzunguko wa kiuchumi. Watatumia kumbi zetu, watakwenda kulala kwenye mahoteli, watapita kununua vitu. Kwa hiyo sisi kwetu ni fursa moja kubwa sana. Kwa hiyo tunawashukuru waandaaji kwa kufanya maamuzi hayo ya kufanyia mkutano kwenye jiji la Arusha. Lakini la pili niwakaribishe sana kwenye jiji la Arusha, jiji la kimataifa, jiji la kitalii, na mada ambayo mnaizungumzia kuhusiana na masuala ya uwazi na uwajibikaji ni masuala muhimu na ni masuala nyeti sana. Na kama mtakumbuka huko siku za nyuma, Rais wa Marekani Barack Obama alishawahi kusema ili nchi za Afrika ziweze kuendelea zinahitaji vitu vikubwa viwili. Zinahitaji taasisi imara na zinahitaji pia mifumo imara. Kwa sababu taasisi zikiwepo imara, mifumo imara, kama kuna kitu kingine chochote tofauti kitatemwa na mfumo ule, kitabaki kile ambacho kinaeleweka. Kwa hiyo nadhani utaratibu huu wa kuzungumzia masuala ya uwazi na uwajibikaji ni utaratibu endelevu, na hasa kwa nchi yetu kama Tanzania tunahitaji kwa kiwango cha juu sana.